Mtihani vizuri. Nilisema mchango wangu tu kesho utakaleta kwanza ni kilo 50 za nini? Za mchele, au sio? Kilo 50 za mchele. Na maharage, nani? Maharage kilo ngapi? Maharage kilo 10 inatosha. Na sukari kile kilo nani kidogo kile sio? Cha kilo 25. Na takuja na ile nini ile mikate nini ile ya nini? Mikate nini ya Azam sio? Tunaruhusiwa ile kuja.
Hamna kinachozuiwa.
Basi asubuhi sana ule wangu ataleta ile mikate upokee. Sukari na mchele na nini? Unafanya nini? Unafanya hai ikifika form 2 ikifika wiki ijayo mwalimu ataniambia pia chakula tutawaletea. Kiromo oye! Baada ya form 4 kufanya mtihani mechi moja ya kirafiki kati ya form 4 na wao waliobakia waonana na form 3 na wenzao ambao bado hawajafanya mtihani. Tupa mechi moja ya kirafiki nafanya pale na zawadi tutaleta kombe tu dogo dogo kwa ajili ya kama ni mechi tu ya kirafiki tutafanya siku ya mtihani ya kuagana. Na ndio ya kuagana. Lakini kesho asubuhi dereva wangu atakuja, tutashikiana na mwenezi hapa. Mimi nitakuwa sipo.
Sawa.
Wataleta mchele na maharage pamoja na mikate na sukari ili vijana wetu wafanye vizuri.
Sawa.
Sasa zaidi hayo.
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Kwa niaba ya jamii nzima ya shule ya sekondari Kiromo, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa msaada wako uliotoa. Ukweli jezi ulizotupatia zitatusaidia sana. Tulikuwa tunaokoteza jezi, huwa tuna mashindano ya UMISETA. Mara nyingi inapofika timu zetu ya shule inashindana na timu nyingine za shule jirani, tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Wakati mwingine ilikuwa inatulazimu kukodi jezi.
Yes.
Sasa tunayo seti yetu nzima. Kwa kweli mwenyekiti, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Kiti linathibitisha kabisa kauli mbiu ya serikali yetu ya awamu ya 5, kuwagusa maskini. Watoto unaona hapa wengi ni watoto wanatoka katika familia zisizo na uwezo. Kutuletea jezi sisi umetupa nguvu kubwa sana ya kushindana. Mliahidi vitu vingi, wewe na kamati yako mliopita siku ile. Tumeshapokea mipira miwili kutoka kwa Mama Kikwete, Mama Aisha Kikwete.
Aisha Kikwete.
Na leo tunapokea jezi, na majuzi alikuja waziri. Serikali hii inagusa maskini.
Nashukuru sana.
Hata sisi tumefikiwa na misaada hiyo. Tunasema Mungu awabariki kwenye kazi zenu, muendelee kuchapa kazi.
Asante sana. Asante sana.
Tunawaombea kwa Mungu. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Paulo Ambakisye Mumboniege. Habari za saizi? Jamani, tunashukuru wakuu wetu kwa kutupa zawadi za jezi na tunaomba mzidi kutimizia zaidi tunavyopewa na Mwenyezi Mungu, maana bila Mungu hatuwezi kupata vyote hivi.
Sasa.
Tunashukuru Mungu kutimizia vile tunavyotimizia sisi, na sisi tunaombea kwa Mungu muendelee kuwa juu zaidi. Tunaomba, tunashukuru sana kwa vitu mliotuletea, na tunaomba mtimizie ambavyo mmetuahidi. Kwa inakuahidi tu tutafaulu.
Naam?
Nafaulu.
Kwanza kwa jumla wote kwanza kwa. Sema tutafaulu.
Tutafaulu wote kwa pamoja. Hakuna zero.
Asante sana.